Nimeona baadhi yenu mmeandika kwamba lile gauni lina thamani. Mimi nimesema lile gauni lina thamani ya shilingi ngapi? Milioni 400. Kwanza sijawahi kusema kokote. Kwa hiyo mmenilisha maneno. Au kama mnayo clip yoyote niliwahi kutamka, iwekeni ili mni prove wrong. Hakuna mahali nimetaja thamani. Ndio haya mambo mnaosema, wakati mwingine mnazusha tu wenyewe, alafu mnajijibu wenyewe. Sijawahi kusema thamani ya milioni 400. Kokote sijawahi kusema. Ila najua lile gauni lina thamani kweli kubwa kwa sababu ya vito vilivyokuwepo. Ni ubunifu wa Ana Collection. Sasa yeye ndiye alimvalisha. Lazima iwekwe clear, mimi sikulinunua lile gauni. Sikununua. Kweli sina njaa, lakini sina uwezo wa kumvalisha mtu gauni lenye thamani ya mavitu ya Tanzanite. Mimi sio mtu ninayependa kujisifu vitu ambavyo sio vyangu. Kazi yote ni ya Ana Collection. Ameitumia fursa ya kudesign gauni lenye thamani na lililowekwa vito vya Tanzanite. Sikutoa pesa kwenda kununua gauni lile. Msinigombanishe na TRA. Msinitafutie muhali. Mimi sikusema kwamba nimelinunua. Msinitafutie ugomvi na mamlaka za kiserikali. Kwa huyu kijana hauona uza bange unaunga. Maana utawezaje kutoa? Sina uwezo huo. Sasa swala kwamba gari hailingani na thamani yangu, gari ndio uwezo wangu. Ndio maana nilisema natoa kidogo changu. Yaani sina uwezo wa kununua gauni kwa sababu kwanza sijalinunua mimi, lakini uwezo wa kununua gari kama ile Mungu amenijalia, nimenunua na ndio uwezo wangu. Siku nikiwa na uwezo mkubwa zaidi, nini gari? Nitamnunulia hata ndege, private jet. Mimi mwanamke nikimpenda anapata anachokihitaji kwa kadri Mungu atakavyonijalia. Sio gari tu, siku nikiwa na uwezo mkubwa, ndege. Mnazungumzia gari? Gari kitu gani akhi?